Limetokea jambo kule Marekani la kushangaza. Kule Marekani kuna rais anaitwa Biden. Watafanya uchaguzi mwaka huu mwezi wa 11. Lakini pia yuko Trump. Sasa Biden amekaliwa vibaya. Trump walimnyang'anya urais na kukumbuka muhula tu wa kwanza. Miaka 4 toka mnyang'anya. Sasa Trump ni mpango wa Mungu. Biden Mungu amemkataa. Nitakwambia huyu mmoja ana chama cha Republican, mwingine Democratic. Biden ana Democratic, alafu Trump ana Republican. Democratic ni kuruhusu demokrasia kila kitu. Kwa Biden chama chake naruhusu ushoga, yaani mwanamke na mwanamke waoane. Biblia imekataa na Mungu amekataa. Mwanaume na mwanaume wanaruhusiwa chama chake, huyo Biden huyo. Trump anasema kitu hicho hakipo. Kitu hicho hakipo. Kama alivyosema Magufuli au alivyosema Museveni kule Uganda. Abomination. Bible hairuhusu. Unaruhusuje rais wa nchi unaruhusu mambo yaende hayo? Ushoga unasambaa duniani kote kwa misaada mikubwa tu. Biden na chama chake Democratic wamesaini sheria unaruhusiwa kutoa mimba. Yaani daktari, nimekuja wazi wazi, sio kificho kama unafanya leo. Kachomoe, katoka kachomoe. Sikataa kachomoe, kanileta uzibe. Kwa hiyo serikali inalipa hela ili kuua watoto wachanga. Unaelewa? Kuruhusu public kabisa. Watu watoa mimba sio? Wanajua ni dhambi. Hiyo ndio kweli sio? Lakini kinavyokuwa halali kabisa. Rais anasema bwana ni halali. Mungu anakubali au kukataa? Anaukataa. Trump alipokuwa rais alihamisha makao makuu ya ubalozi wa Marekani kule Israeli uhamie Yerusalemu. Wazi wazi. Na mimi nawaambia Trump angekuwa madarakani, mchezo anaochezea kule Israeli kule, Trump angekuwa Marekani, angekuwa mchezo zamani. Uipige Israeli. Trump yupo. Uhu! Yaani asubuhi tu mngegome mabomu mnayaoga, sio kupigwa, mnayaoga. Bila simile. Trump anaibariki Israeli. Anaenda Israeli. Anaisupport Israeli. Biden umuelewi yupo upo tu uelewe leo tu. Trump sera yake ni kulinda taifa la Marekani na watu wake. Republican. Biden na chama chake ni kucontrol ulimwengu na kufanya uwe kama anavyotaka yeye, hata kama ni kwa uovu. Sio shetani huyo. Kwa nikisema Trump ni mpango wa Mungu, mnanielewa? Alafu Biden ni mpango wa shetani, mnanielewa? Sasa likatokea tukio nadhani jana, Trump akiwa Butler anafanya kampeni zake, wakatokea watu wamekaa juu ya majengo marefu, wakamlenga kumpiga risasi kumuua. Sniper hao. Sniper wa kujiamini Kumlenga mgombea urais Marekani, taifa lenye ulinzi mkali, unawaza atakuwa mtumwa na nani? Huyu anajiamini nini? Huyu mwenye kuchukua bunduki paka na panda jengo na walinzi hawajamuona, yuko juu pale, kujiamini kote huku kwa maslahi ya nini? Katumwa na nani? Katikati ya kampeni hapa jamaa alivyomkalia kooni, wala tukimuua tu tumemaliza mchezo, bila kujua ni chana cha Bwana. Wakaachia risasi za kutosha, waliambulia kipande cha sikio, kipande cha sikio kwa mbali ka. Ina maana sasa ilikuwa inaelekea shingoni, nikawa ufumua ubongo, lakini Mungu malaika akafanya bana tanta shwa, akapita hapo. Mpango wa Mungu lazima utimie. Trump yuko hai, hawakuweza kumuua, na Trump anakuja, na mimi nawahakikishia Trump atakuwa rais wa Marekani 2024 mwaka huu mwezi 11.